Bwana, hapa kinachoendelea kwa sasa hivi ni maandalizi ya harusi ya Bwana Otieno Onyango. Hapa ndio ukumbi kama unavyoona, watu wanaendelea kuchakarika, wanaandaa wanaendelea na maandalizi ya sherehe hiyo. Tunaweza tukaongea na wadau kidogo hapa. Bwana Katibu Ruben Kiusilu, habari yako?
Safi kabisa, habari yako kwako?
Nzuri, habari ya majukumu yako bwana?
Yako safi.
Hapa pana nini? Mbona naona kama kuna watu wengi kidogo hapa?
Bwana, tuna tafrija ya sherehe ya ndugu yetu au mwalimu mwenzetu ndugu Laban Onyango.
Ndio, kwa hiyo hapa kinachoendelea ni nini? Sasa hivi hapa naona kule si huku kuna maspika, huku kuna watu wanapanga panga meza. Nini hapa? Hebu tueleze kifupi, labda nini baadaye kitakuwepo hapa?
Yaani kwa kifupi, hapa ndio tunafanya maandalizi ya ukumbi, ndio tunaandaa tafrija. Ni saa 8 mchana, waalikwa watakuwa wameshafika hapa kwenye ukumbi ili tuweze kuja kumwemwereka nao wote.
Kwa hiyo hapa tufike sisi kuanzia saa 8 kamili, shughuli inaanza
bila tatizo. Saa 8 kamili Manjo Arts yanaanza hapa.
Mungu akubariki, asante sana.
Asante.
Naomba labda tuende tuangalie huku tujue tutakula au hatuli. Kama tutashiba nako watuambie kama tutashiba na tutakula kitu gani hapa leo. Hapa naona kuna watu wanaendelea na shughuli za kutengeneza. Baba, hapa naona kuna vyuku. Kuku, mwendo wa kuku hapa. Bwana, habari yako bro?
Salama, habari?
Salama, habari ya majukumu?
Kwema kabisa.
Naona hapa mnaendelea na majukumu kuku, naona mwendo wa kuku.
Naam, tunaendelea vizuri kabisa hapa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rashid Hemedi.
Rashid Hemedi, hapa leo kuna nini hapa? Naona kuna watu mnatengeneza kuku, kuna nini?
Hapa bana kuna tukio muhimu.
Ndio.
Ambalo linaenda kutokea muda mchache ujao.
Tukio gani hilo?
Ningependa mkabidhi mwalimu mwenzangu hapa Omari aweze kulielezea vizuri.
Asante sana. Mama, naomba nikuulize kidogo. Naona hapa mama kuna kuku. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Milangton.
Mama Milangton, mama wa chakula huyu.
Ndio.
Mama, hapa leo tuna nini? Hapa naona sielewi nini kinaendelea hapa.
Kuna tukio muhimu sana.
Ndio.
Kijana wetu mpendwa anaenda kupata nyumba.
ndio Kijana yenu ni nani, anaitwa nani?
Anaitwa Mwalimu Onyango.
Mwalimu Onyango.
Laban Onyango.
Kwa hiyo hapa leo tutakula nini hapa?
Hapa tutakula vyakula vikavu.
Ndio.
Ikiwepo kuku.
Ndio.
Ikiwepo viazi mviringo.
Sawa.
Ndizi.
Sawa.
Rojo, tamtamu, yani vionjo vyote vitakuwepo hapa.
Asante sana. Kwa hiyo uhakika tutashiba.
Mtashiba na kusaza.
Sherehe inaanza saa ngapi hapa?
Sherehe inaanza saa 8 kamili.
Saa 8 kamili.
Mchana.
Saa 8 kamili mchana. Kwa hiyo waalikwa wote saa 8 kamili mchana huko mlipo, vaeni, mvae, muoge. Kama haujaoga hapa usije hapa. Si ndio mama?
Ndio.
Ukumbi utakuwa wapi ukumbi? Na hapa ni kwa nani hapa?
Ukumbi utakuwa kwa Dr. Sami.
Ukumbi utakuwa kwa Dr. Sami. Kwa hiyo huko ndiko kutakuwepo na kila kitu kitakachokuwa kinaendelea kwa Dr. Sami. Jamani mlioalikwa, usije kama huna kadi, tafadhali sana. Mama, kama huna kadi unaruhusiwa kuja?
Hauruhusiwi, kwanza uingie getini.
Getini. Asante sana.
Aje na kadi zake.
Kila mtu
aje na kadi yake.
Kila mtu aje na kadi yake. Mwalimu.
Naam, naam.
Habari yako?
Salama salama. Habari yako kwako?
Nzuri. Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu, majukumu yanaendelea kama unavyoona hivi.
Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Omari, nipo hapa kwenye sherehe ya ndugu yetu mpendwa Bwana Laban Otieno Onyango. Kwenye sherehe yake nzito leo anapata jiko.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa nyie mnapiga kazi.
Hapo sisi tunafanya madikodiko kama unavyomuona kuku ananyonyolewa hapa kujiandaa na hiyo sherehe. Mambo yatakuwa mazuri. Karibu sana.
Asante sana. Mungu awabariki. Na watakieni kazi njema.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.